Kana Uswahilini, usisikie mambo kwa mambo yanatoka ushuani, mambo yanapatikana Uswahilini. Mimi naitwa Kamshange, mama wa Mgundini kabali yao. Nilipotokea sipajui, lakini naelekea uwanja wa Fisi. Nitafikaje, nitaendaje? Twendeni tu mwenzangu, mimi sielewi. Bwimbwi limedabuka, togwa limedabuka. Utachagua mwenyewe kubwia au kugigida. Karibu sana Mgundini. Niambie shoga yangu, kwa nini huku unapaita uwanja wa Fisi?
Da, kwa swala la Uwanja wa Fisi mwenyewe sijaelewa kwa sababu mwenyewe nimezaliwa hilo jina nimelikuta. Kwa hiyo sijajua ni kwa nini na ina maana gani hilo jina.
Aya, umezaliwa umelikuta leo jina. Huko nje sisi tunasikia kwamba huku kunasifika wanawake wa huku wanasifika kwa tabia fulani. Wewe ni mwanamke wa huku. Hizo sifa unavozisikia unajisikiaje? Ujisikii vibaya, unaona sawa tu bwana, mimi sio mimi, lakini labda watu wengine au wewe mwenyewe humo kuna watu ambao wanasifika huko nje kwamba uwanja wa Fisi ukitaka hivi na hivi na hivi kule unakukuta. Wadada wa aina hii ukiwataka unakuta uwanja wa Fisi. Hivi na hivi, yani uwanja wa Fisi uko nje kwa kweli inasifika kwa tofauti kidogo. Hebu niambie wewe unaizungumzaje sifa ya uwanja wa Fisi? Ni kweli tunayasikia huko nje?
Kweli dadangu, Uwanja wa Fisi nasifika kwa tabia mbovu sana. Na sisi wenyewe ndo wazaliwa Uwanja wa Fisi, lakini kwamba ni baadhi. Ushaelewa. Ila baadhi, yani kwa mtu mwingine wa pembeni kwamba ukishatokea eneo kama lile kwamba unajulikana kwamba wote nini tabia zenu ni moja. Lakini kwamba wewe kama wewe ndio unajijua kwamba mimi niko vipi na mwingine kwamba yuko vipi. Lakini kwa tabia hiyo zipo. Yani kuna yani sio tabia hizo, yani kuna tabia chafu nyingi sana Uwanja wa Fisi. Lakini ndio tumezaliwa eneo hilo na hatuwezi kulikataa.
Wanasema samaki mmoja akioza watu wameoza.
Yeah.
Kwa mfano eneo hili kukiwa kuna harufu, labda kuna dagaa, lazima nze utatoka hapa utaenda kwenye dagaa tena fungu la pale. So wewe umezaliwa huku na umekulia huku, unataka kuniambia hizo tabia wewe huna kabisa?
Hizo tabia mimi sina kabisa, yani sina, na ndio maana kwamba yani kwa mara kibao mimi sio mshindaji wa huku na sio mkaaji wa huku, kwamba anashindaga huko sehemu zingine, huku tunakuja kulala.
Hao watu ambao wapo huku na tabia hizo wanaochafulia ni nyinyi kama nyinyi. Huwa mnakaa nao mnapiga nao story?
Hapana, hatuna story nao na wala hatuna jamaa nao. Alafu kwamba niseme in short kwamba ni wakorofi. Alafu kwa sababu ndo wanatoka makwao wanakuja kutuharibia sisi jina wazaliwa wa huku. Ila hatuna story nao wala hata salamu nao hatuna.
Hebu kwanza hapo hapo kwenye kutoka kwa makwao. Kwa hiyo nataka kuniambia hao wanaosifika kwa tabia hizo za uwanja wa Fisi sio wazaliwa wa huku, wametoka makwao. Kivipi? Hebu nielezee.
Ya, kama hivyo huku sio kwao, kwamba wanatoka makwao wanakuja huku, maana ni yani kabila lingi tofauti tofauti, wanatoka sehemu tofauti tofauti, wanakuja kutuchafulia mji huku.
Wakati mimi nakuwa nasikia story kwamba uwanja wa Fisi ukienda kuna watu unaweza ukawapata, labda tuseme hata kwa yani wanawake wa aina yoyote unawapata uwanja wa Fisi. Na wewe umekulia huku, ulishawahi labda kujichanganya na wewe akaja watu wageni huku akajua na wewe umo kwenye hao watu?
Ya, kufikiriwa hivyo kupo kwa sababu kila anayekuja huku kwamba anafikiria, kwa sababu senyewe ndo sehemu yetu na ndo kwetu. Kwa hiyo ni kila mtu ambaye anayekuja, kwa mfano mtu ambaye anijui lazima atajua mimi na wale nini ni kitu kimoja. Lakini kwamba in short kwamba mtu anapokuja anapokufuata anapokuambia dada hivi na hivi, kwamba mwenyewe ndo unajua kwamba umkatalie bwana, mimi sipo hivyo, mfuate mtu fulani, nenda sehemu fulani.
Shoga yangu niambie, wewe ni mzaliwa wa huku na umekulia huku, si ndio?
Ndio.
Haya, huko nje huku kumekuwa kuna story, labda tuseme hapo uwanja wa Fisi kumekuwa na story kwamba wanawake wa huku wanasifika kwa tabia hizi na hizi na hizi. Je, wanaume wa huku ni watu wa aina gani?
Wanaume wa huku yani wanaume wa huku walivyo, kwanza hawapendi kutafuta hela. Yani wao kazi yao ni kukaa tu. Yani msemo wa huku wanasemaga wanapenda kufugwa kinyasti.
Dada, hebu niongezee sauti, unasemaje?
Wanapenda kufugwa kinyasti.
Kufugua king'asti, kufugua king'asti ndio nini? Kibenteni kulelewa au maana yake nini?
Yani kulelewa. Ndio hivyo mwanamke atafute. Yani maisha huku kwa wanawake wako wanavyoishi, mfano una mwanaume wako, mwanamke anatoka usiku anaenda kutafuta hela, mwanaume analala. Yani anafugwa. Ndio hicho.
Sasa anafugwa mpaka nataka kuniambia wanaume wa huku wengi au wachache? Na kwa nini wanataka kujishughulisha? Kwa nini? Kazi hakuna huku, hakuna vibarua huku au nini?
Kazi zipo, lakini wao wenyewe tu hawapendi kujishughulisha. Lakini kazi zipo.
Sawa. Wewe mwanaume wako anakaa huku na anafanya kazi au hafanyi kazi?
Anafanya kazi.
Sasa kwa nini mwanaume wako afanya kazi lakini wanaume wengine wanafugwa?
Inategemea na kila mtu. Mwingine hapendi kufanya kazi, mwingine hajazoea, kashazoea kufugwa tu. Kwa hiyo inakuwa inampa shida kufanya kazi.
Ukiachia hayo masuala kwamba wanaume huku wanapenda kufugwa, wanaume huku wanapenda kulelewa king'asi, ni sifa gani zingine? Maana tumesikia sifa nyingi sana kuhusiana na wanawake wa uwanja wa Fisi, lakini wanaume hatujazisikia. Ukiachia hiyo kufugwa king'asi, sifa gani nyingine wanaume huku wanazo
Kuiba hicho.
mpaka leo?
Mpaka leo.
Kwa hiyo huku kutembea usiku mwisho saa ngapi?
Muda wote tu na wewe unavoamua.
Sasa muda wote unavyoamua unatembea unakuja huku, je, ukikabwa?
Kwa mtu ambaye hajui mazingira huku, lakini kama sisi tunaweza tukatembea muda wote, lakini mgeni ndo ataweza kuogopa.
Gangu niambie sasa, huku ulishawahi kushuhudia mtu akiwa labda amekabwa au ulishawahi kushuhudia mtu akiwa anataka kuibiwa kwenye kichochoro?
Sijawahi kushuhudia, ila nimesikia tu kwamba huku watu wanachomana visu, kupigana, unajua ugomvi wa wanaume, kupigana pigana mara mapanga, yani vitu vya hatari hatari tu. Wanakabwa, wanaibiwa, wanachinjwa. Hivyo tu, yani huku kuna vitu vya hatari hatari.
Shogangu mambo.
Poa.
Ngoja kwanza na wewe nikuulize, maana naona mmekuja wote mmevaa vijora, sijui mnakuja kunisura, sijui mnakuja kunichamba, maana sio kwa vijora hivi, vijora sare sare. Kulikoni? Mbona mmenivalia sare?
Amna kwenye shughuli jana tu.
We, shughuli jana mpaka leo kijora mjavua jamani, sana nafua saa ngapi? Eti jamani, shughuli toka jana mpaka leo hii vijora hivi mjavivua, mnafua saa ngapi?
Kwa sababu hatujavivua na havijafuliwa mpaka sababu yani wewe mwenyewe kama tushakwambia kwamba hatujalala makwetu, kwamba tumelala sehemu nyingine, kwa tupo kurupuka, tumevaa vile vyetu tulizotoka nazo jana. Kwa sasa ndo tumerudi nyumbani kwamba tuoge, tuvue, tuvae nguo nyingine.
Sijalala toka jana hapa, hizi nguo unaponiona hapa ndo nioge, nivue, nivae zingine. Hey. Haya shoga yangu niambie, wewe kwani unakaa huko huko umekuja kusindikiza mashoga zako kuonekana kwenye kideo?
Mimi sina kabondeni kule Tandale.
Haya, Tandale na uwanja wa Fisi, tofauti za wanawake wa Tandale na wanawake wa huku?
Yaani hata tofauti zao kwetu sisi umbea umezidi.
We.
Yaani umbea wao wanaweza kukaa hivi, unajua? Yaani yule mama anaweza akapita akamuonyesha vidole. Unaona mtoto yule, yaani sasa hivi alifanyani ashikiki, haambiliki, unajua?
Haya, kule umbea huku?
Huku, yaani wanawake wa huku. Wanawake wa huku niseme wanjafisi. Yaani ukipita bwana wako, avomtumbulia avomng'ang'ania hatari. Yaani kama bwana ana nguvu. Wanamchukua.
Acha utani bwana, maana mimi nipite hapa na dalidali aanze kuvutwa shati.
Wanakuvuta vizuri pia na wanakuvuta, yaani wanakuvuta vizuri tu.
Acha uongo.
Wewe pita naye.
Unaniambia unamaanisha
Tena yani mida yako
mida gani?
Saa 12 utaona mtu ndo ukipita pata utakuwa mtu chumba chake akisafisha kama piga deki, uwe wanatandika, yaani kunanukia hatari.
Turudi kwenye pointi yangu ya kwamba ukipita na bwana wako unavutwa shati. Ni kweli yani kama vile kabisa nguo hivi unavutwa?
Wanamng'ang'ania kabisa, yaani wanamvuta, wanamgombania hatari. Wanataka kuteta nyembe.
maana inaonekana kama unalingishia.
Eh?
Inaonekana kama unalingishia endapo wao wamesimama ndo wanatafuta hiyo riski.
Bwana tuache haya.
Usipite umependeza.
Eh?
Wanakuanzia jicho kuanzia juu mpaka chini. Wakuongelea kilugha hatari na makonyo juu.
Wallahi nacheka kama mazuri. Yaani huku usipite umependeza. Watakuangalia juu mpaka chini, alafu watakuongelea kilugha.
Makonyo kama yote.
Ehe.
Kuna wengine watu wazima, unajua watu wazima. Yaani umri wangu mimi na wao hawaendani kabisa. Lakini bora sababu yaani bora unasema muda mwingine mimi nigeuze njia, bana nipite barabara hadi kwa ule kuto, yaani kuliko kupita huko.
Kwanza. Kwa shoga yangu ulishawahi kupendeza ukadamshi mwenyewe nywele yako, dera lako jipya, nini lipstick yako, watu wakaanza kuongelea kilugha.
Mara kibao, maana huku ndo kwetu, maana hauwezi kupita njia yote mpaka wapite wao, kwa sababu huwezi kupita road kwa road endapo ni parefu, bora tupite shortcut. Kama mara kibao tunaoga, mfano tunaenda kwenye shughuli tumevaa madela yetu mapya, tumependeza sare. Kama wakipita wanaanza kuongelea kilugha, wanasonya nini. Yaani kwamba hata kama ndio muongea kilugha, lakini kwamba mwenyewe unajihisi kwamba nini hapa tumesemwa sisi.
Kwa hiyo ni kupendeza tu ndo mtu kilugha kinamtoka. Je, ingekuwa unajua Kiingereza, si ndio tungekoma jamani, Uswahilini Mungu hajatupa lugha.
Na kiwa huko wana Tupate.
Wana nini?
Yaani wanawake wa huku au mashoga ya huku hapendi mtu upate au unafanikiwa. Unaelewa? Yaani wewe upata bwana anakuzingatia kuanzia asubuhi hadi kula yako, kuvaa kwako, na wanafanya kila mbinu mradi mtu, yaani mradi kukomesha tu wambebe bwana wako.
Sawa. Kama ulivyosikia ndugu zangu, lakini mimi na swali moja. Je, katika hizo harakati ambazo nyinyi mnazizungumzia kwamba mtu ukipita sehemu lazima uchambuke lugha ukipendeza, sijui ukipita na mume wako watu watamvuta mashati watamng'ang'ania, zitaenda mpaka lini? Hebu niambie, wewe ushawahi kujiuliza hizi harakati zinazofanyika huku uwanja Fisi zitaenda mpaka lini?
Yeah, nishai kujiuliza, lakini kila kukicha naona zinazidi kwa sababu kila kukicha wanakuja wapya tu, wanabadilishana tu kwamba anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu, anaingia, maana naona yani umji kwamba yani nahisi dakika mwisho utakuwa kwa wao. Maana kila siku wanazidi kuingizana, kila kukicha wanazidi kuitana. Afu sasa hivi kwamba tuseme na wenye nyumba, utamkuta mtu mbaba, mfano mtu ana nyumba yake na vyumba vingi, kwamba ni sasa hivi mfanya kama ndo nini? Yaani kama ndo biashara kwamba ana vyumba vingi, kwamba yeke kwamba watu kama wale wanafanya biashara kama zile, aingize yani mtaji ule. Kwa kama kidesign kama hiyo dadangu kama wewe. Hivi uone kama wanazidi kujazana katika mji wetu.
Jipepee kwanza maana shughuli nzito mpaka joto linanitoka. Au na mimi ni pedera nini?
Ndio mtandio.
Haina shida. Kama ulivyosikia ndugu zanguni, mimi nimejaribu kuuliza swali ya haraka haraka tu kwa maana nachanganyikiwa. Kila siku kunasifika kwa sifa hizi. Je, hizi shughuli za uwanja Fisi zitaisha lini? Hizi sifa za uwanja Fisi zitaisha lini? Lakini wenyewe wananiambia wazao huku kwamba wao wenyewe pia wanajiuliza hayo maswali, ila tu kila kukicha wale wanakuja wapi? Yaani generation mpya inakuja. New generation. Tuongee kizungu kidogo jamani, maana hali si tete, kilugha sijui mimi jamani, mtanisamee. Ngoja nimuulize mama vitu, maana anaonekana naye ni mtu wa huku. Unaenda wapi kwanza?
Naelekea zangu kwangu.
Uwanja wako wa Kiarabu, wa Kipemba?
Wanja kantongoze.
Na mimi nataka nije kupaka, maana nyusi zangu ziko plain hizi.
Karibu, tuna mdau wetu hapo anaitwa Juma.
Saluni. Iko wapi, kule juu au huku?
Ipo hapo barabarani makaburini tu.
Niambie. Nasikia uwanja wa Fisi kunasifika kwa tabia mbaya tofauti tofauti. Wewe ni mzao wa huku?
Mimi mzao hapa hapa.
Na unaweza kuniambia uwanja wa Fisi neno limetokana na nini?
Uwanja wa Fisi tangu anzilishi tuliokuta hapa wazazi wetu wajanga wetu tunasikia unaitwa ule uwanja wa Fisi. Uwanja wa Fisi kama uwanja wa Fisi. Ukazidi ukabadilishwa katika uwanja wa Fisi kwa uwanja wa Sifa, lakini bado uwanja wa Fisi. Upo kama uwanja wa Fisi.
Kwa hiyo ilikuwa uwanja wa Fisi ikabadilishwa ikaja kuwa uwanja wa Sifa, ikaja tena uwanja wa Fisi. Huo uwanja wa Sifa, sifa ya nini?
Waliweka tu, walisema uwanja wa Sifa, wakaweka pale na kanisa labda kukaa kuelimisha watu watabadilika, lakini bado ukaitwa ule ule uwanja wa Fisi.
Bado lipo hilo kanisa?
Kanisa mpaka leo lipo.
Dhumuni la kujenga kanisa?
Waliwekwa ili kuelimisha watu wengine wanaotaka kwenda kuabudu pale waabudu, wenye kutaka kubadilika wabadilika, wasiotaka kubadilika watajua wenyewe. Kila mtu mjini na mpango wake.
Kwa hiyo unaona kumepungua kidogo zile sifa mbaya za uwanja wa Fisi zimepungua.
Sifa zipo zile zile, hamna kilichobadilika, la niliona walobadilika wapo walobadilika na walokuwepo wengine wapo walokuwepo.
Wewe kama mama na umeolewa, nimepita hapa mkutano na wewe nimeona kidogo unaweza ukanisaidia. Kwa nini msijiorganize kikundi, mkaunda kikundi, iko kikundi kikawa kwa ajili ya kuhamasisha wale wanawake ambao wanachafua, wanazungumziwa vibaya, wanaoishi uwanja wa Fisi, wabadilike au kwenye misingi maalum, wafanye shughuli nyingine tofauti na zile shughuli wanazozifanya ambazo za uovu.
Hatujapata hiyo misaada, hamna mtu anaopenda shida, kila mtu anaopenda raha. Lakini kama ingepatikana hiyo misaada, kila mtu angekaa, angeendelea na shughuli zake. Kama ingekuwa biashara, kama kuna kitengo maalum chama, hii hela inatoka kiasi fulani, wewe kajitume kauze dagaa, wewe kajitume kauze nini, lakini hiyo misaada haijapatikana.
Na mtu akijitoa kuja huku uwanja wa Fisi kuleta msaada kwa ajili ya wanawake wajishughulishe na biashara, kuacha mambo yale ya kihuni, mnaweza wamama mkaanda kuhamasisha au vijana.
Tunaweza kuhamasisha, kuna mtu anaopenda shida, kila mtu anapenda raha, apumzike kwa karne hii.
Umeniambia kwamba uwanja wa Fisi kuna starehe zote, nini na nini?
Pombe zipo, wanawake wapo, kila kitu unachokiona, starehe zote zile zipo.
Pombe shilingi ngapi?
Inategemea buku. Kwa ufupi mimi sijai kunywa pombe huko, lakini buku, pombe zenyewe si unajua mataputapu, kwenye mwenye uwezo wa bia, kila mtu na uwezo wake. Kama unavyoona Kinondoni koso godo ndio hivyo hivyo. Kulivyo ndio hivyo hivyo.
Sawa, asante. Dakika moja, unaitwa nani?
Naitwa Chimami.
Piga kelele kwa Chimami, we. Piga kelele ya pili kwa Chimami, we, we. Piga kelele ya tatu, we, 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 we. Chimami, naomba kumwambia shemeji kwamba hivi Akae kwenye kideo yake asubiri mke wake unavula bila.
Hata subiri tu.